The playlist.
Ngoma ya Usiondoke ni moja kati ya ngoma kali sana ulifanya na Nuru The Light, and this time hapa ulitransform sana na uliniambia kwamba kuna kama vipande vya video fulani vilikuwa vimekosekana time ile, na umekuja again na ngoma mpya bado hazina chupa.
Yeah. Yeah. Hazina chupa, lakini ile na Nuru The Light nadhani soon video yake itatoka, sababu jamaa ndo anamalizia tu kuedit vipande vya mwisho na kala nini. Yeah, kwa hiyo itaanza kutoka hiyo, then baadaye ndo tutasikiliza hii hapa ngoma mpya ambayo natambulisha hivi sasa.
Kwa nini nilichukua hiyo sasa time kidogo? Kwa sababu again kama nilivyokuambia last time nilivyokuja, Usiondoke ni moja kati ya ngoma ya kizazi sana, kali sana, na tulikuwa tunaitabiria kuwa theme song ya Valentine ambayo ilitoka mwezi uliopita, ambapo of course kwenye chupa na nini ingeweza kuja kufanya matukio tena mengine ya kinyama sana.
Yeah. Yeah. Kama utakumbuka pia ulivyoniuliza last time nikakwambia ule mkasa uliotokea mpaka ikapotea, kwa tukawa tunaanza upya.
Mlianza kabisa hata vile vipande vyako.
Yeah. Kwa sababu vilikuwa vimepotea vyote, ni vilikuwa ni nani vipande vyote vyote vilipotea. Kwa hiyo ilikuwa tunaanza upya. Na ilibidi sasa hapo tuanze tena zoezi la kumtafuta dada au mkaririshe wimbo, sababu Nuru kama unavyojua akai hapa alikuwa ameshasepa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo inabidi tutafute dada mwingine tuweze kumkaririsha wimbo, tushuti tena upya.
Siku hizi wanasema dunia kama kijiji, technology inarahisisha mambo mengi sana. Msanii anaweza kawa mbele mkafanya collab na nini, Nuru yeye yuko zake mbele, hamjawahi labda kuongea kama kumtumia hata ngoma. Of course najua nayo ngoma, angepiga vipande kule alafu vingetumwa, vingekuja, vingechanganywa, ingekuwa ya kizazi sana.
Yeah. Yeah, ingeweza kuwa kizazi, lakini kama ukisikia maudhui ya hiyo ngoma inabidi ionekane wote tuko pamoja, kama hizo tunajibizana na nini. Kwa hiyo angeshuti mwenyewe kule, ingekuwa maana ni vipande anaonekana tu yeye yuko peke yake, na mimi ningeshuti ningekuwa naonekana niko peke yangu.
Ya lazima muonekane wote pamoja. Sengeza hata kuwa na mchizi mwingine kule na huku na mtoto mwingine nini, lazima muwe pamoja.
Labda sasa ingekuwa tunabadilisha hiyo nani yake, huo muonekano wake. Maana mwanzo ilikuwa ni video ya karakta wawili tu, mimi na yeye tu basi. Yeah.
Wewe na Nuru The Light, nataka kuelewa ukaribu wenu, ushikaji wenu. Nimefuatilia, nimeona mmekuwa karibu sana, nadhani toka 2013 alikuwepo kwenye uzinduzi wa, ilikuwa ni Kina Kirefu ya maeneo ya Kakala, Kigamboni na nini.
Yeah. Club Kakala Kigamboni, yeah.
Yeah. Ni way back, na mara nyingi sana pia nimeona kuna picha ambazo zinawaonesha nyinyi mkiwa way back zamani sana. Ushikaji wenu na Nuru The Light.
Ni washikaji kama hivyo unavyoona, ni washikaji wa muda mrefu, ni washikaji wa karibu. Yeah, lakini hamna kinachoendelea zaidi ya huo ushikaji.
Na mapicha picha yote yale na nini na nini.
Sasa mtu mshikaji wako si maana mna hang muda mtu mamake, mtu ambaye ni mshikaji wako maana hata muda mwingi mna hang mko pamoja. Yeah, imaanishi kwamba kuwa na mapicha picha mengi labda kuna kingine kinachoendelea zaidi ya hapo. Yeah.
Oh yeah? Inabakia kwa ushikaji tu kizazi. Last time again ulikuja na Ami, yeah, ambaye ameproduce ngoma ya
Yeah, Ame ambaye alikuwa ameproduce hiyo ngoma ya Usiondoke
Yes. Na this time umefanya ngoma yako mpya na Dupi.
na Dupi, yeah.
Yes. Again kama nilivyokuambia mwanzo, game yako imekuja na utofauti toka kwenye Usiondoke na nini, umekuwa unaenda unapata pia touches zingine na nini.
Yeah.
This time umeona ufanye na Dupi, ilikuwaje mpaka ukafanya tena na Dupi na usiendelee tena kwa Ami?
Kwanza Dupi nilikuwa na kipolo naye nadhani cha kama miaka miwili mitatu nyuma.
Mnawindana.
Alishawahi mpaka kunitumia mpaka beat yani. Nikaa nimekaa sasa, unajua time ile nipo chuo kwa akili moja ipo huku, akili moja ipo huku. Kwa hiyo hata kuconcentrate na ile beat kusema nianze kuiandikia nini. Mpaka sasa unajua ile beat unakaa nayo muda mpaka sasa unaizoea, mpaka ule mzuka nayo inapotea. Unakuwa unaiona sasa ushaizoea mpaka unaona tena ah. Kwa hiyo nilivyokuwa nimeseta siku ilikuwa mzuka sasa ukarudi, sababu Jiga alikuwa na ngoma yake kule. Akaniambia bwana twenzetu na ngoma nataka tufanye kwa Dupi, nikamwambia haina noma. Tukawa tumebuka, ndo kwa hiyo ndo tukawa mara ya kwanza mimi nafika studio za Dupi. Tukawa nimesikiza sikiza ngoma kadhaa hapa, beat nyingine akanisikizisha kali nini. Sasa tatizo maproducer nao nakutana kusikilizisha beat kumbe afu ina mtu. Kwa hiyo akimwambia bwana mimi naitaka, nakwambia hii ya fulani na fulani, naambia sasa kwani umenisikilizisha? Kwa hiyo akaniambia basi usikonde, mimi nitaanza yako wewe from scratch, tutafanya itakuwa fresh. Kwa hiyo siku tunaenda siku nyingine kumalizia hiyo ngoma yetu mimi na Jiga. Akaniambia bwana kuna kitu fulani nimekikata hicho special kwa ajili yako. Nilikuwa nakusubiri tu rudi tena nikusikilizishe. Kuna sample hii hapa nimekata, hebu isikilize. Yaani tulianza ikiwa anisikilizisha ikiwa ni hicho kitu kisample kimekatwa. Hakina bass, hakina kick, hakina snare.
Yeah.
Nilivyosikiliza tu ile sample nikamwambia da, bwana nimeipenda, yani nimeipenda kinoma. Najua tukikaa hapa pamoja tukifanya kitu kitatoka kitu kizuri. Kweli basi tukatumeka pale, yeye anatoa idea hii, mimi idea hii, idea hii, mpaka ikakamilika ikawa beat kamili. Sasa hatujui tunaenda kuandikia nini, sababu tu ni kwa tumekuja kufanya kazi nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo tukawa tunasikiza tu beat na play, tunapiga mastori, nipo na Jiga na Dupi na mchizi wetu mwingine anaitwa Willy Gamba, tulikuwa tumeondoka naye mchizi wangu wa Sinza Star. Wakati tunapiga piga sasa Dupi akawa anajimbia hiyo.
Tere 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 bila maneno lakini.
Mhm.
Mimi nikapenda hiyo melody, nikamwambia bwana hiyo melody mimi naitaka hiyo.
Mm.
Akaambia sasa tunaandika nini? Nikamwambia as long as tumeshapata hiyo melody tutapata tu cha kuandika.
Yeah.
Kwa tukaendelea tunasikiliza, yeye akaniambia sasa katika story tuingie mambo ya mitandao na nini. Tukanasema hujui sometimes mtu anavyoona kwenye mitandao na maisha halisi unajua ni tofauti. Si nini Jiga akasema kama siku moja bwana, kuna mtoto mmoja mwenyewe kanielewa mwenyewe, mimi sikumfuata wala nini. Kaja tu mpaka inbox kanichachisha nini. Tumeelewa, tumebadilishana manamba na nini. Siku kanipigia, bwana uko wapi? Niko hapa Sinza nini? Unaweza kuja Mbezi nini? Kaambia naweza basi ngoja nicheki usafiri hapa au bajaji nini au bodaboda. Demu kusikia bajaji bodaboda. Hapo hapo
Jiga si Mnyamwezi.
akambadilikia Jiga. Ha?
Jezio Bongo.
Ina maana Jiga wewe yani ina maana huna gari na nini? Jiga akamwambia mimi sina gari kwa nini ulizani mimi na gari na nini?
Mm.
Basi yani yule dada akapoteza interest hapo hapo.
Mm.
Kwa sasa wakati tunapiga sisi tunacheka, mimi nikasema oya, mbona hiyo kama title ya ngoma hiyo?
Mm.
Si naweza kafanya bwana Jiga, mimi naomba hii story niandikie iwe ngoma.
Yeah.
Jiga akaniambia wewe toka mkubwa. Basi ndio hapo sasa nikapata idea kwa sababu nilikuwa Dupy ashaanza kuimba imba hiyo melody, ndio kabidi nianze kuingiza cha kwanza ni hiyo chorus.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaingiza hayo maneno tu, nikamwambia bwana naomba niingize sasa hivi kabla sijasahau.
Chorus ndo ya kwanza. Mm.
Nikaingiza siku hiyo, nikachukua hiyo beat ikiwa na chorus, nikarudi home kwa hiyo kuiandikia mashairi.
Oh yeah.
Yeah.
Nataka kuelewa tu like kwa sababu ni Jiga ndo ambaye alikuwa anapiga story pale studio, hence idea ikapatikana.
Yeah.
Chemical alipenya vipi kwenye hii ngoma na ukufikiria kumpa labda nafasi kidogo Jiga naye?
Sasa hiyo story jinsi ilivyo, sababu ni ngoma ya story.
Mm.
Sasa na jinsi ilivyo yani kusimuliwa na watu wawili ingeweza kama kuchanganya, sababu hiyo story ni mtu mmoja anajielezea mwenyewe jinsi ilivyoanza, kwa jinsi mimi nilivyotaka kuicreate.
Mm. Yeah. Mhm.
Kwa hiyo ningesema labda mimi nichane verse ya kwanza, Jiga ya pili, ingeweza pia ni kupunguza utamu wa usimuliaji. Na mwanzo nilivyoifanya nilikuwa nimefanya yote peke yangu, mpaka hizo sehemu za Chemical zote nilikuwa nimerap tu mwenyewe.
Mm.
Ni yani sababu si ni kama story naelezea tu.
Mhm.
Mara akasema hivi, kumbe huna gari, sijui nini na nini, niache, kwa nimechana tu mwenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo kuna siku Chemical akaenda kurekodi ngoma yake kwa Dupy. Sasa Dupy nilivyoona pale post kuna Chemical, wazo tu likanijia, kwa nini Chemical tena isitoshe katika wadada ambao nawakubali Chemical mmoja wapo.
Mm.
Kama huwa anaenda kumbe kule naweza nikamwambia tu siku tukaenda kufanya. Nikaona nikamcheki, nikamwambia Chemical lini tena unaenda kwa Dupy? Akaniambia mimi bado nitachelewa chelewa sababu nina biti. Ndio kwanza hata sijaanza kupata idea hata ya kuiandikia, kwa sijui nitarudi lini tena. Labda kama una issue yako wewe tu upange twende. Kwa hiyo kweli tukapanga usiku tukaibuka naye, nikamwambia bwana unasikia hii ngoma iko hivi na hivi na hivi. Sasa mimi nataka hii mistari hapa niitoe uingie wewe ndio uwe kama unajibu.
Yeah.
Na kwa hiyo hapo wakati tunahangaika sasa jinsi ya kuitengeneza ndio tukapata idea nyingine ya mistari tukaibadili kidogo tu, lakini nilikuwa mimi nishaingiza.
Yeah.
Ndio yeye akaingiza hivyo vipande.
Oh yeah.
Yeah.
Hapo ndipo ambapo Chemical naye akawa yuko featured humo ndani.
Aka iko featured, yeah. Kwa hiyo shout out kwa Chemical kwa kitu alichofanya, na nilivyomcheki pia haikuwa big deal.
Mm.
Maana unajua wasanii wengine hasa wadada bwana shaanza kutaka kufanya na ngoma basi inakuwa milolongo mirefu, mara kimeenda mara kimerudi mara hivi, lakini Chemical ile yani kichizi tu bana bro, fresh fresh, wewe sema tu lini utakuwa na time utanipitia hapa nini, kwa sababu hiyo haikuwa tena kinyonge ile mambo ya bajaji na nini, unajua Mbagala mbali
Yeah. Process ni ndefu sana. Ah. Sasa Chemical mlimpitia na nini?
na ndinga. Mimi kwani sina wana wenye ndinga bwana.
Ah.
Sina kama hapo nimekuja na mchizi wangu ile gamba na ndinga nini tumesogea.
Eh. Kile cha miguu mitatu kile.
Sema sio ile gamba sasa ndio ndinga yako nayo ulete mambo ya story ya dogo janja, ujifanya unataka kujiongeza.
Akaja akapita na mzigo wa jamaa.
Na.
Hatari sana. Chemical akakunjua tu na nini kizazi. Hii situation ilishakutokea Mnyamwezi, maana verse ya kwanza inaanza unasema mitaa ya Sinza. Inawezekana Jiga Lo alikuwa anashare hiyo story pale studio na nini, vibe ikapatikana, lakini in other words inawezekana pia ilikuwa inakudefine hata wewe, inakugusa, manake verse inaanza unazungumza yale mazingira Sinza star, toka Sinza na nini, kutana na mtoto na nini.
Inani yeah. Kiukweli mimi nisiwe Mungu, mimi sijawahi kutokea na hiyo situation. Ila sasa unavyotaka ku create story, maana hapo inakuja sana ubunifu ni sanaa.
Mm.
Unajua ngoma yote ya story lazima ionyeshe kweli story, ujue huwa inaanza, ina katikati na kumalizika.
Yeah. Yeah.
Sasa nisingeweza tu kuandikia unaweza story mara umekurupuka ieleweke hata unachoelezea.
Yeah.
Kwa hiyo ngoma za story wazikuwa ni zinataka utulie, ionekane kweli mtu kama ni movie anaangalia, imeanza hiyo, imeenda adui katokea, sijui kamua jamaa mwishoni kaja kalipiza kisasi. Movie imeisha.
Mhm.
Kwa hiyo ndio mimi nilichokuwa nikasema sababu ngoja nitengeneze sasa ionyeshe uhalisia.
Yeah.
Na ndio maana wengi wanadhani labda ni kisa ambacho mimi kilinitokea, sababu mtu ambaye hajui hiyo story ya Jiga atasikia umejimba mwenyewe, sababu ninavyosema hiyo Usiku nini weekend natoka zangu mtaani, sasa sina ndinga, nimesimamisha bajaji nini, nimeenda zangu mikasa nini na nini.
Kwa sababu
Kwa hiyo mtu anajua jamaa yetu kweli mtokea kweli nini.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo nitaka tu nionyeshe uhalisia hata kama stories.
Na kutokana na muonekano wako na nini,
Yeah, akaona huyu jamaa akosi ndinga.
kizazi sana. Cover hii hapa ngoma ya kwenye ya artwork imekuja na utofauti ya cover hii ameonekana ni kama model au niite msichana mwingine tu kwenye yuko kwenye buti nyuma pale, yuko amekalia ile buti ya gari na nini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hakuna picha yako wala picha ya Chemical, tofauti na cover nyingi sana ambazo zikiwa zina promote ngoma, msanii mwenyewe au wale watu ambao wameshirikiana nao watakuwepo.
Wala picha ya Chemical.
Idea ya kufanya hivyo ilikuja vipi? Ni kwa sababu labda ulimkosa Chemical kupata picha pamoja, ndio maana mkaamua mumtungike tu yule mtoto?
Hapana, wala ikuwa shida kumpata Chemical. Kama nilivyokuambia Chemical hakuwa na noma wala nini. Kwa hiyo nadhani hata hiyo pia kumpata kwa picha ingekuwa ni zoezi rahisi tu. Ilichokuja kwamba mimi nitaka cover, yani mtu akiliangalia cover, basi cover lenyewe lilete ile kama title lilivyo. Cover lio linaongea, linafikisha ujumbe kwamba sina gari, sina gari, lakini gari iko kwenye mazingira gani? Sikuwa nataka gari kwenda kazini au kwenda kwenye show. Nilikuwa ni mtoto, nimefanya mimi kutokuwa na gari, nimemkosa mtoto. Kwa hiyo inaonekana mtoto amekalia ile bonnet na nini, kwamba hiyo gari sasa ndio imenicost mimi nikamkosa. Yeah.
Again, kwenye hii hapa ngoma ya Sina Gari pamoja na Usiondoke, uliweza again ku transform kwa maana ya hata hii hapa Sina Gari chorus umepita nazo mwenyewe, na Usiondoke pia chorus umepita nazo mwenyewe.
Yeah.
Though way back ulikuwa unaifanya na washikaji kama kina QJ, kina nani, yeah?
Makamua.
Makina Makamua, yeah. Ni kwamba haujapata washikaji wa kupiga au umeona this time umalize kila kitu mwenyewe mwanzo mwisho na unaweka hizo rap melodies?
This time nimetaka tu kufanya mwenyewe. Yaani kwamba washikaji unaweza kuwapata kufanya chorus, lakini kona kwa nini na mimi nisionyeshe kwamba pia na mimi naweza nikafanya kitu tofauti kwa kujitegemea mimi mwenyewe. Yeah.
Muonekano wako unafananishwa na Ice Cube kwa maana tu ya ugumu fulani na nini na vitu vya namna hiyo, na mara kadhaa pia umekuwa unampost Ice Cube kwenye akaunti zako za Instagram, yeah?
Yeah.
Januari 19, 2017 na Novemba pia 14, 2016 kuna clip ya Ice Cube alikuwa kuna Chris Tucker kama ni kipande fulani hivi cha movie.
Yeah. Cha Friday, yeah.
Yes. Ulipost hiyo, alafu tena kuna siku ingine ukawa umeandika tu "ain't nothing", something like that, ukawa umeweka ile picha yake ya black and white.
Yeah.
Ice Cube amekuinspire kiasi gani na as far as muonekano wako unaendana?
Kwanza mi ni mpenzi sana wa G-Funk. Hata hiyo beat wakati tunatengeneza na DUPY akaniambia hii nilijua nilikukatia wewe, nilikuwa nakufikiria wewe kwa sababu pia imekaa ki West West fulani. Nikajua tu humu Uruki. Yaani kwa hiyo kuanzia tu hii sample nikamwambia yeah. Kwa hiyo watu wa West mimi ni watu ambao wameanza kuniinspire muda mrefu. Napenda hiyo gangster rap yao. Na ile hata ile image zao, unajua ile time tunakuwa ujana na nini ile gangster nini thing na nini. Kwa hiyo ni moja yao, ukianzia hiyo kwenye mamovie Anaconda sijui nini, nilikuwa napenda tu ile image ya Ice Cube. Na sio Ice Cube, kuna watu kama kina The Game ndio ambao watu baadhi mia ambao napenda image zao.
Yeah.
Yeah.
Ikitokea kama ufanye movie, kitu ambacho Ice anafanya, ni character gani wewe ungependa kucheza?
Mimi nitapenda kucheza, kwanza kabisa napenda niwe main character. Sio ile katikati ya movie tu umekufa afu uonekani tena. Afu iwe movie fulani kama labda hizi movie za kipelezi pelezi, sio ya story story sana. Yeah.
Oh yes. Wakazi ametoa albamu yake Kisimani, eh?
Yeah.
Na niliona ulishare hiyo, ulipost kwenye akaunti yako ya Instagram, which is ni kitu kizuri sana na kuona msanii.
Yeah. Kwanza Wakazi ni mmoja wa watu, nimpe big up Wakazi ni mmoja wa watu wana support sana kazi za wenzao kwa kupost mitandaoni.
Yeah.
Yaani ukimtumia tunaweza shangaa dakika 0 tu. Na sio Wakazi, wapo wengi, lakini kwa haraka haraka Wakazi sababu umemzungumzia ni mmoja pia, na sikupost kwa sababu tu ni watu ambao wana support wenzao, kwa sababu ilikuwa na deserve pia kuwa posted.
Ameruka na. Yeah.
Yeah.
Sasa issue yangu ilikuwa ni kwamba umeipokeaje album ya Wakazi kutoka kwa msanii wa hip hop na imekuinspire kiasi gani probably na unafikiria tena kuja kudondosha tukio tena lingine?
Kwanza pia imenipa changamoto sababu hapa kati tumeona albamu zilizokuwa zinatoka ni za waimbaji ya Chege, ya kina na Vikenzo, imekuja ikatoka Diamond. Kwa hiyo watu wakasema, mbona sasa hivi watu wa kuimba wamepigeni bao, sababu tunajua nyinyi watu wa hip hop ndio watu wa mixtape na nini. Kwa hiyo nilivyoona ile Wakazi nikasema yes, at least sasa mtu wa hip hop naye ametoa nani album. Kwa hiyo inatupa changamoto pia na sisi wengine tufanye hivyo hivyo pia.
Yeah. Oh yeah. Kwenye moja kati ya kitu ambacho mara nyingi Watu wanakuona nacho, muonekano again. Ili ni swala la kichokozi though. Ilishawahi kutokea kwamba umevaa suruali na shati labda Mnyamwezi umechomekea, manake mara nyingi wewe ni ma snapback, vest fulani hivi, jezi nini, jeans pana, sneakers rubber na nini. Ishawahi kutokea Mnyamwezi umepiga cha ndani umechomekea nini, suruali hiyo hapo pasi yenyewe?
Da, kwanza lile swala tu la kujaladia ni wanajionaga niko comfortable kweli nikijaladia yani. Lakini ilitokea nikiwa kichuo chuo zile enzi zile, na nilikuwa chuoni wakiniona tu sikio hivyo, lazima washikaji ambao wamekaa kwenye vimbweta ambao wenyewe wana vipindi wakiniona tu ile ndo naingia nini nimeulambia, utasikia wewe utakuwa una presentation wewe. Na ilikuwa kweli, na ilikuwa baada hapo nikimaliza tu kupresent, sababu ghetto ilikuwa mbali sana. Cha boda boda fast nimebadilisha, nimerudi na All Star zangu, nimerudi kwenye hali yangu ambayo niko comfortable.
Yeah.
Lakini kimtani mtani sijai pia hivyo.
Mtaani hiyo hamna hiyo. Hiyo ni huko huko tu.
Sijai tokea na hiyo kipapaa na nini, sijai piga hivyo vitu.
Oh yeah. Kumekuwa na mtazamo au picha ambayo watu bado wanaiona kwa wasanii wa hip hop rap, na mara nyingi inaonekana kama vile mziki wa hip hop ni kama mgumu sana hivi, labda haufanyi vizuri sokoni, though kwenye shows unaenda unafanya vizuri, na inaonekana ni lazima msanii switch au abadilike kidogo kwa ajili ya kuja kulichukua hilo soko na kufanya biashara na nini, na wengine wanaonekana wanapotea kwenye ramani kutokana na msimamo huo.
Yeah.
Wewe hiyo ilishakutokea kwamba like labda kukaa kwenye fundamentals unaweza ukakosa soko, na ndio maana labda lazima msanii change ile aendane na hiyo fikra ambayo watu wanayo?
Mimi nadhani kwenye hiyo biashara ya muziki labda ndio hapo tunapofilia, lakini mimi naamini muziki wote kama una ujumbe mzuri, haijalishi biti yake ni aina gani, kama utakuwa na strategies nzuri za kuweza kusimamia na kuweza kufikisha kwa watu, maana swala kubwa ni kuwafikia watu wengi na kuweza kupata ya time ya muda mrefu.
Yeah.
Sababu kuna ngoma kiukweli, sometime kuna ngoma inaweza katambulishwa leo ukasema ah, hii ngoma mbona ipo ya kawaida sana, lakini ikapigwa we mpaka ukajikuta siku umekaa mzee unafuafua nini, unauimba tu ule wimbo bila hata mwenyewe kujijua, au unaoga nini unasikia unauimba tu kwamba umefanyaje. Pale kilichofanyika ni kwamba yule mtu ameweza kusimamia ngoma yake, kasimamia mpaka imepenya kwenye masikio yako.
Yeah. Yeah.
Kwa mimi ninachoamini sasa hivi game unasema only 10% skills, 90% imekuwa promo.
Yeah.
Yeah, labda uniambie muziki wa zamani ndio ilikuwa hiyo kwanza kuumiza, japo ndio bado muziki mzuri unahitajika, lakini sasa hivi nguvu pia, haijalishi wewe una muziki mkali kiasi gani, muda mwingine inahitajika nguvu ya kuweza kusimamia muziki wako.
Oh yeah.
Yeah.
Sasa hivi pia kuna sehemu nyingi sana za kusambaza mziki. Umezungumzia hapa jinsi gani ambavyo unaweza kupush mziki na nini.
Yeah.
Kuna sehemu nyingi sana, kuna platform za online kama YouTube watu wanatengeneza pesa, kuna zile streaming services ambazo watu wanapakua mziki, wanasikiliza and stuff like that. Wewe though hauonekani kama unaipa nafasi sana sehemu kama YouTube ambapo kuna baadhi ya wasanii wanatengeneza pesa kupitia platform kama hiyo, kwa sababu tu labda video inawezekana, of course changamoto zinatokea, lakini video kama hazidondoki. Kwa mfano ngoma kama ya Sina Gari ingeweza labda kutoka audio na video hapo hapo.
Yeah.
Ni kwamba haujaona sehemu kama YouTube unaweza ukagenerate mkwanja na kusambaza mziki wako.
Nimeona, lakini kama unavyosema ni lazima pia uwe na material ya kuweza kuwavutia watu, kwa sababu otherwise account yako itakuwa inaonekana iko dormant, haipo active. Unapost labda leo video umekaa labda mwaka mzima, miaka miwili ndio umekuja kufanya video nyingine. Kwa hiyo itapofikia time nitapokuwa na mimi na material yangu mengi, basi lazima kuwa na hiyo official account ambayo ni ipo kibiashara.
Oh yeah.
Yeah.
So Mansuli, right about now, fanya kama una introduce ngoma yako mpya na kama una mchongo wote unataka kushare kwa fans.
Bwana, inakuwaje Tanzania? Sinza Star Mansuli hapa naongea kupitia Times FM 101.5 au sio, Kawe Beach. Kwa mara ya kwanza kabisa unasikia ngoma yangu mpya kwa mara ya kwanza kabisa hapa kwenye The Playlist na Mnyamwezi LilOmmy. Ngoma inaitwa Sina Gari, produced by DUPY, au sio? Nimemshirikisha mwanadada ambaye ni rapper pia anaitwa Chemical. Isikilize kwa mara ya kwanza, Sina Gari.
The Playlist.